Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo, AKMBA nambari moko as always 254. Niko na mwanangu Ngenje Kitaa, Kidis the Jembe, ambaye as we speak sasa kuna ya trend yake ama uko na show yake ama tamasha lake inaitwa Jembe Festival. Yuko hapa tujue mambo mengi pia kuhusiana na industry, kama Jembe Festival imemchukua miaka mingapi kuandaa kitu kama by the way, inaweza kuwa ni kitu ambacho maybe alikifikiria zamani, tutajuaje? All in all tuko hapa naye, au sio bwana? Mwanangu nyuma ya kamera anafanya kazi fiti na Kashomi kama kawa Kashera ama Kashomi yuko nyuma ya kamera na mwanangu Maringa anafanya kazi fiti sana. Inakuwaje Ngenje?
Poa sana, vipi mzee?
Shwari.
Mungu anasaidia, nashukuru.
Au sio?
Kama kawaida.
Hiyo nimekurausha sasa umekesha TikTok, maana siku hizi na TikTok nako.
TikTok nimepunguza kidogo kidogo tu hela kwa sababu kuna mambo ya kifamilia pia, yani uangalie family alafu urudi online, yani una lazima ubalance.
Sawa, kabla tuingie kabisa kwenye swala zima la ambalo tulileta hapa la Jembe Festival. Juzi juzi tumekuwa na trips nyingi nyingi sana za Bongo na kurudi Kenya. Hivi hapa katikati nini kinaendelea wewe na Bongo? Nini unafuata Bongo? Maana kuna biashara gani ambazo unazifanya Bongo?
Oh, Bongo kule mimi nimeanza kufanya biashara Bongo miaka mingi sana kutoka 2014, 14 15. Naingia zangu Kariakoo kule nachukua viatu vikubwa vile nini, nguo mbili tatu naleta huku. Umenielewa? Nimeprint ma t-shirt Kidis the Jembe kitambo sana nikauza. Unaona, mi Bongo ni biashara sana sana na mziki pia hivyo hivyo, kwa sababu kuna washauri kule, kuna magodfather ambao wananishauri nifanyeje, iweje na kuaje, kwa sababu hata hii The Jembe Festival nilichukua ushauri kutoka kule 2015 kitambo sana.
Ni ya kitabu hiyo idea.
The Jembe Festival ni miaka mingi kutoka 2015. Nakumbuka tulikuwa tumekaa na Dully Sykes, Imam Abbas na maniga fulani hivi. Tukaongea hiyo story, wakaongea kuhusu Tigo Fiesta na huku Kenya wakasema haijawahi kuwa msanii akajifanyia festival. Oh, although wenzetu walianza Nyashinski na Soul Fest, Soul Fest na Nyashinski pia walifanya. Kwa hapa Mombasa hakuna mtu ashawaifanya. Na ni vizuri sana kwa mashabiki, tuko na mashabiki wengi sana ujue, lakini hatujawahi kaa chini tukawafundisha mashabiki jinsi ya kutu appreciate. Umenielewa? Kwa hivyo hiyo idea ni ya miaka mingi na nimeamua nije niifanye mwaka huu, manake ilikuwa panapo uzima. Umenielewa? Uzima umefikia wa kuamua, bado kutimiza tu, tuombe uzima tutimize.
Au sio bwana? Na labda maybe mbona imekaa muda mrefu mpaka ndo mwaka unaifanya, labda nini kilikuwa kinazuia hapa katikati?
Hapa katikati kilichokuwa kinazuia ni kwamba nilipo 2015 nilipata hiyo idea, ilibidi lazima nitengeneze kazi, nipige kazi, nipige kazi, nijenge uhusiano mzuri na wasanii wenzangu. Umenielewa? Kwa sababu wasanii wote mimi nimewapigia mimi ujue, kwa sababu ni The Jembe Festival ni yangu. Wote wale wasanii wote mimi ndio nimewapigia. Wengine wamenipigia, wengine nimewapigia. Umenielewa? Kwa hivyo ilikuwa muda mwafaka. Tunaamini kwamba muda wa Mwenyezi Mungu ndio muda ambao mzuri kuliko muda wa kukurupuka tu. Umenielewa? Na ndio maana niliweka 1st November. Kwa hivyo imeandaliwa zaidi ya mwezi na, yani karibu wiki 7 8 before.
Sasa so labda watu uliza ulitumia criteria gani ama mbinu gani kutafuta wasanii? Ulikuwa unaangalia nini mpaka ukachagua na maybe wasanii wenyewe ni wangapi na vitu kama hivyo?
Kuna wanangu kwanza wa miaka mingi ambao tunakutoka kwa mziki zaidi ya miaka 20. Umenielewa? Nikimaanisha hivyo, nikisema hivyo namaanisha kuna Susumila, kuna Nyota Ndogo, umenielewa? Kuna kina Cannibal, kina nani, kina Chapatizo, miaka mingi sana. Hao nisingewaacha, na waachaje kwanza? Kwa sababu hao ndio wenzangu. Umenielewa? Alafu pia ushauri pia watoka kwa hao hao wengine wawili. Hao hao Susumila na Nyota Ndogo bado ni wasanii nimewaita, nimewaomba, nimewarai waje wanisupport. Na bado pia nimepata idea kutoka kwao kwenye hii The Jembe Festival. Bwana, idea uliyofanya ni mzuri sana. Sasa jitahidi fanya hivi, fanya hapo hapo, umenielewa? Kwa hivyo hebu niambie, ningewaacha watu kama hao niwasahau, kuna idea mbili tatu nisingezipata. Ndio maana niliangalia hao kwanza, alafu tuje tuangalie kizazi kipya. Maana ilikuwa the old one 5, the new age 5. Lakini naona wamepita mpaka 15. Naona wengine hata poster nimewambia hatutoe poster, tuna nyinyi njooni mtaimba. Sasa sijui watu watapewa dakika tatu tatu, sijui asielewe.
Kuna ukianza huku una plan kwamba mimi nataka tu wasanii 10, ibaki tu hivyo ama uwe.
Hivyo nikianza ilikuwa yani wasanii hata sio 10, 7 tu ama 6. But wale the best of the best. Alafu hao wengine wa kwetu ma curtain risers, unaona? But nimeweka ile poster. Nimeiweka pap. Watu wewe naambia Jembe vipi? Yaani nikikupa password ya TikTok na Facebook utakimbia mzee. Wasanii bana vipi? Wengine wanipigia vipi umenisahau unaniogopa nini? Kile Chimbulula sana nipigia jana.
Juzi hata niambia namuogopa. Nakuogopa nini dogo Madevu Mbulula?
Kelechi kama unamuogopa. Alikupigia simu kwa
Kapiga simu Kelechi ananiambia tu Jembe ni aje mazi. Unawezaje kuandaa ongea Kinairobi? Ongeaje Kinairobi mtoto wa Kidigo Mbulula nini? Rudi Mwembe Ngoma kule nani Msambweni Kalambwanda mkubwa. Kwanza katuharibie mudi yetu, tuendelee kwa festival. Unaona?
Ngoja, ngoja, ngoja. So unamaanisha kwamba Kelechi aliomba show?
Ngoja nini? Kanipigia akaomba show hapa, hii hapa Kelechi, kwani iko mbali? Umeona bana? Kelechi uko wapi? Kelechi Mbulula sana. Kanipigia asubuhi saa ngapi? Kelechi hii simu imeenda imeingia? Jumapili saa ngapi?
Sunday saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi. Imeenda imekuja? Si imeingia?
Hii kuja.
Ananiambia sikuogopi dogo. Sikuogopi dogo, ila tunachofanya ni kwamba mnavimba sana watoto nyinyi.
Au sio bwana?
Endelea kuvimba. Wengi, penye wengi pana kitu. Penye mmoja utasumbuka mdogo wangu.
So ngoja, so sasa yuko ndani ama hayuko kwa show?
Hayuko ndani, hajatuma picha. Yeye kanipigia nikamwambia tuma picha bana. Nyinyi mna manager nini? Mimi watu wenye manager, mimi mwenyewe nimeshakuwa kwa management. Watu wenye manager mimi nawaheshimu. Sasa siwaguzi mimi. Kama ingekuwa mimi nina manager wangu sasa ambaye angeongea na manager kwa manager, lakini mimi msanii lazima nipigie msanii, msanii ananiambia ongea na manager wangu, mimi nakuchomoka. Unaona.
Sasa kuna mambo huwaga yanazuka after hizi show zishafanyika. Kwamba ile show mimi nilienda nilipwa pesa fulani ama mimi sikulipwa, vitu kama hizo. Tuangalie swala la malipo. Hawa wasanii unawalipaje ama umejipangaje ama hawalipwi?
Kila mtu nampatia. Utamhitaji mtu mahali aje kusupport for free? Haiwezekani. Kila mtu nimemwambia bana, uwezo wangu mimi ni huu, inawezekana sawa. Uwezo wangu mimi ni huu, inawezekana. Najua kila msanii nimempigia nikamwambia bei yako ni kama yangu. Bei yako ni kama yangu. Lakini hii hebu njooni tufanye. Lakini mtangangana nipate hii, inawezekana, ni sawa. Na kila mtu pale ana rate zake bana. Si unaona ngazi zile, matawi nini mpaka ngenje. Kwa hivyo tumeelewana hiyo. Fresh kabisa. Kila mtu, hakuna mtu anakuja bure pale. Wajaje bure sasa? Na mimi nimeweka kiingilio.
Na maybe labda tukia approximate yule ambaye amelipwa pesa nyingi zaidi ni kama shilingi ngapi?
Mtu ambaye amelipwa pesa nyingi zaidi.
Sasa nani, lakini maybe yule ambaye amekula pesa nyingi hiyo.
Oh, pesa nyingi. Kwa sababu ndio naanza ya mwanzo hii. Mtu mkubwa zaidi hapa amekula 80 pale. 80K. Kuna wasanii kama watatu 80K, 80K, 80K pale.
I guess mwenda changanya kwake.
Siwataji majina. Inaweza kuwa pengine nimlipa huu dogo wa chini 80,000, huyu wa juu nikampa shilingi 2,000. Kwa hiyo nini, unaona? Hii chini ya maji, unaona bana. Ngenje.
Na by the way, hiyo show upande wa dada mbona kama wadada wamekuwa nje sana? Yani nimeona, nadhani nimeona Ashley Queen peke yake, sijui na nyota ndogo. Na nani mwingine?
Ashley Queen nyota ndogo, wadada wako wapi? Siwajui wengi, wengi siwajui mimi. Wajua mimi siweki mtu jina pale, naweka mtu kazi.
Oh.
Mimi siogopi kazi, siwezi acha kazi, nipewe kazi niache kazi. Unaona bana. Mimi siweki jina pale. Mimi naweka mtu ambaye ataleta watu wake. Susu atakuja na watu 100, Nyota atakuja na watu 100, Kidis atakuja na watu watano, sijui nani, Winter atakuja na watu watatu. Yaani hivyo naangalia mtu si jina, siangalii jina. Wengi wamelewa na majina. Sisi tungelewa na majina tungefika hapa bro. Tizo ungenikuta kweli ulipoanza hii kazi yako, ungekuta Kidis aliendaga history. Wengi wanatumia majina, siweki jina. Naweka mtu ambaye akija pale atakuja na watu wake. Kwa hivyo wengi mimi naona bana. Si kwa ubaya lakini. Hebu nitajie wasanii waliobaki wa kike wako ngapi? Hebu nitajie wako wanaitwa nani nani?
Sasa tuko na Dasa, tuko na Shanaria Evans, tuko na Mishi yule mtoto wa Shepherd kule Likoni, tuko na Nasha Travis, eh? Tuko na nani mwingine? Ni wengi tu. Niko paka na msanii wangu wa Diani, mwanzo namwombea show live kwa kamera.
Sijawasikia, nasikia majina.
Msanii wangu wa Diani naomba perform anaitwa Udaan. Unamjua?
Adasa ni kitambo sana tangu
Oh, inakuja unamjua Udaan?
Buda?
Uda, Uda.
Buda.
Uda.
Hapa kuna wasanii wa Facebook na wasanii wa mziki. Tusidanganyane. Kuna wasanii wa Facebook na wasanii wa mziki, usikate. Si huyo Huda usikate. Ukikata hunioji mpaka twafa. Ngoja kwanza.
Sioje, sikati, twende tu, eh?
Umeona bana. Usikate. Huyo Huda sijamuona mimi, yuko, si yuko kwa sababu nimemtaja basi yupo na pengine ni mzuri lakini sijamuona. Ningekuwa nimeshamuona nimemjua ningempigia simu. Sina shida mimi. Sina shida. Hata Ruby Kache kama angekuwa na nyimbo angekuja.
Rubikacha.
Akataniletea watu. Umeona bana?
Yaani mimi nataka mtu aje pale ni influencer ambaye ataleta watu, watu watakuja. Kwa sababu tunachotaka ni kwamba watu waje wawaone wasanii wao na ma attendants wale ambao watakuwa na wageni waalikwa. Umeelewa? Tunataka tusherekee. Hatuangalii pesa, tunataka kusherehekea, tuwe na festival yetu wenyewe. Kesho kutwa kutakuwa na miaka 20 ama 30 ya Susumila. Kuna siku tena kutakuwa na Nyota Ndogo Festival, kuna siku ya Chapatizo, kwa manani. Ni sisi bwana tu. Hauwezi ngoja mtu atoke nje aje akujengee nyumba. Tujenge nyumba yetu wenyewe tuliokuwa karibu hapa.
Kwa sababu juzi kuna show nyingine ilifanyika Nairobi pale ya kuenzi ma legendary, na ilikuwa inaitwa Culture. Ni kama uliona mbele kuna kina Praizo, kina Nameless, sio kile mashani wasanii wa zamani wanaitwa pamoja wote, yani vitu kama hizo. Zifanyika Mombasa vitu kama hizo.
Nafikiri hiyo sasa wasanii wa zamani tuko wachache sana wasanii wa zamani. Wengine hata wa zamani kabisa wamesahau nyimbo zao. Tutaleta mambo yao itakuwa balaa. Watu waliweka zama zao kule, nasikia watu wanaimba Bob Marley, nyimbo za Bob Marley, wewe vipi wewe? Wale hapa sijui. Iko siku kama Susumila atakuja na hiyo idea waweke watu wa zamani haya. Lakini mimi sifikirii kufanya hivyo. Nafikiria kwenda mbele zaidi.
Sasa kati ya wasanii wakubwa ambao maybe watu wanatarajia kuwaona pale, mmoja wapo ni Chikuzee, lakini hatujaona poster yake. Labda vipi maongezi ya Chikuzee inakaje?
Chiku nilimpigia simu. Sitaki kuongea mengi. Chiku nilimpigia simu na akaniambia hiyo tarehe kuna jamaa alimwambia kutaanza kuwa na kazi. Kwa hivyo atanijibu. Hii ni wiki ya pili hajanijibu na imepita hiyo. Sipigi simu mara mbili.
Lakini mko sawa.
Mimi niko sawa, ndio maana nikampigia. Nina namba yake. Namba yangu yeye hana, lakini mimi nina namba yake miaka yote.
Ulimwambia uliza yeye nani?
Aliniuliza nani? Nikamwambia Kidis. Kidi nani? Kidi what? Kidi nani? Nikamwambia The Jembe. Kidogo nikate simu, lakini mimi ndio mwenye shida. Mdogo wangu hana shida. Nikaongea nikasema The Jembe. Oh, niambie, nikamwelezea basi hamna noma. Sina ubaya na mtu, sina ubaya na Chiku. Yaani wale ni wasanii. Kila mtu ameumbwa na udongo wa aina yake.
Mimi nimekuelewa mwanangu. Sasa tuingie kidogo swala la muziki hapa katika juzi naona kidogo mna mingono mingono, wewe na meneja wa PC naongelea Moringa pale eh? Kama mlikuwa mnafundishana hivi jinsi ya mdundo sijui hivi, kwa uelewa wako wewe Kidis, unadhani labda hii Coast Region nani ambaye alipo pesa nyingi kupitia mdundo? Na maybe wadhani wasanii wengi wanalipwa ama wengine ni mbwembwe tu na hawalipi pesa ya maana?
Wacha niwafungue wasanii wangu, wasanii based in Mombasa, si wasanii wa Mombasa, wasanii based in Kenyan artist, lakini tumebase Mombasa. Mdundo uko hivi, akiipata aione Mwaringa, umenielewa?
Aelewe kama ni download tu.
Mwaringa, unajua utaochi Mbulula.
Pesa ambayo ushakula kubwa zaidi ya mdundo ni shilingi ngapi Kidis?
Hakuna bana hata ni vile shilingi pesa ambayo nimekula mdundo. Sasa mimi downloads ziko almost sijui laki ngapi, sijui laki 8, sijui laki ngapi. Ni 26,000. Hii ni kitu ya kushangilia kweli? Kenyan artist, oe wasanii wa Kenya. Naongea hii kwa niaba ya wasanii wote wa Kenya. Wenzetu wanaishi na downloads, tusidanganyane na YouTube. Wenzetu wanaishi na downloads. Downloads ndio kila kitu. Ukipita huko mtu nakupenda mwanangu amedownload. Ukipita ukinicheat na kamua leo watu wamedownload. Tena sio downloads ndio kila kitu, tusidanganyane na YouTube na wapi nini, hamna. Hizi show tunaitana tu kusalimiana, hakuna kitu. Downloads ndio zina pesa.
Sawa, juzi hapa tulikuwa na one of the biggest promoters wa zamani, anaitwa Promoter Tonya. Nadhani uliona hiyo interview, ndio maana ukaniambia, nadhani uliona alikuwa anakiongea kuhusiana na hit song. Akaniambia kwamba size we speak Mombasa, ama tuseme tu muziki wa Mombasa, hakuna hit song since Kamua Leo, Kide Kide, Sonona, Ring maybe ya Kelechi, hizo ngoma hizo huko nyuma hizo mpaka sasa hii. Na ile ya sasa ile ya mbaya zaidi ni kwamba muziki wa Mombasa ulishuka after 2020 corona season flat, mpaka now hakuna kitu Mombasa. Do you have something to say about that mtazamo wa Promoter Tonya?
I have a lot to say about Promoter Tonya. Huo ni mtazamo, na alisema kabisa huu ni mtazamo wangu, ni mtazamo wake yeye. Tonya Promoter ameongea, lakini amesahau kuna kitu kinaitwa, tulipotoka miaka ile tulipoingia 2015 tukaingia digital. Nakumbuka mheshimiwa former President Uhuru alisign hiyo deal ya kuingia digital. Tulipoingia digital ndio tukawa na hizi multimedias. Multimedia zikakuwa mingi. Before then tulikuwa na radio station 5, sijui ni 4 Kenya nzima, na TV stations zilikuwa ni 4 ama 5. Moja moja ilikuwa mpya. Kwa hivyo ilikuwa ukifungua huku utaona Kamua Leo. Ukifungua huku utakuta Kamua Leo.
Utakuta bonyeza sijui nini. Hivyo ndio ilikuwa ina work before. Sasa hivi tuna ma TV mpaka ya Kigiriama mzee baba. Kwa hivyo Wagiriama wanaangalia TV yao ya Kigiriama. Oyugi wanaangalia yao Oyugi. Kikamba, Meru TV, yani kila hivyo. Sasa utapata hiti lini? Nyimbo hazipei muda wa kutosha. Zamani mwaka mzima wewe unasikia. Si kama leo kutoka 2011 sijui 2011 kama leo mpaka 2017 sijui 16 bado ni kama leo. Mpaka wasanii wengine wakaniuliza kule ni aje bana, ulienda kwa waganga? Ambia mimi mganga wangu Mungu. Mganga yupi? Kwa hivyo Tony amekosea kusema kwamba amesahau, yuko sawa, lakini amesahau kwamba tumeingia kwenye new era sasa hivi. Wasanii ni wengi, wewe unaachia leo, kesho mwingine anaachia, yule kule anaachia tena. Kwa hivyo balance, hakuna nyimbo sio hit, kila nyimbo ni hit. Kila nyimbo ni hit. Kila nyimbo ni hit, zile ulizosema kali ni hit, kwa sababu ukiangalia wacha Sonona ama wacha za kina Dazlah, sijui Dazlah na nyingine hapa hii alitoa kwa shiriko hii. Hii ama piano. Ni nzuri sherehe, isikilize vizuri. Watu wasikilize mziki. Isikilize vizuri. Tonya pengine hata haijui mwanzo mwisho, haijui ile ngoma. Hajui ngoma draw, hajui ngoma nini ile nyingine inaitwa bonge la toto, hajui. Mziki upo mzuri bana. Si ndio? Kina PC wanapiga mziki mzuri, kina Eko wanapiga mziki mzuri. KO nani KO ni KO eh? Magimbi sijui Magimbi. Magimbi nduma Magimbi.
Naitwa Jimbi, Jimbi.
Jimbi, oh Jimbi, oh oh Gimbi ni nduma.
Magimbi.
Sasa yeye ni J Jimbi. Jimbi anapiga mziki mzuri. Lakini watu hawaupi muda. Unaona? Ndio kuna kwa hakuna hit, lakini zote ni hit mzee. Wote ni mziki mzuri.
So nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike? Watu wasikimbizane tu. Fulani katoa, mimi pia ngoja nitoe. Mnatoa utumbo mtupu. Watu wasikimbizane studio. Watu wasikimbizane studio. Muulize Nonini yuko Amerika, muulize Nonini, ulikuwa unakaa na audio miezi 6, unaenda unaambiwa rekebisha hapa. Hivi leo jioni naenda kwa MD, naenda kurekebisha mahali ambapo nimerekodi 2 weeks ago. Of course. Naenda kwa MD leo jioni. Nimeambiwa jana njoo hapa kuna kitu bado. Hivyo ndio mziki ulivyo. Miaka sisi unaona sisi mimi sikimbizane. Wewe umemuona Susumila anakimbizana? Umemuona Nyota Ndogo anakimbizana? Wanaokimbizana ni hawa vijana. Wanatoa utumbo mtu. Wanatoa sasa mapenzi mpaka anarudia, anaregelea message. Mapenzi, unatuimbia mapenzi.
Sasa bwana Kidis the Jembe, naomba tu kiwind up hapo, maybe malizia na hiyo Jembe Festival. Lineup ikoje? Nani anafunga show, nani ndio headliner, vitu kama hizo.
Nafikiri the Jembe Festival nani anafungua show hiyo program iko na timu yangu. I have a team by the way na I have a new manager. Manager wangu anaitwa June. Ni msichana, ndio manager sasa hivi. Officially I have a manager kutoka 2014, yani nitamintroduce.
Sio siku utamintroduce.
Huyo ndio manager wangu ambao ana run na ile timu nyingine ambayo the Jembe Festival. Umeelewa? Wao ndio watajua nani anaanza, nani anamaliza. Lakini hiyo siku watu wataniona kuanzia mwanzo mpaka mwisho juu ya jukwaa nikiwa nasaidiana na MC Chapatizo. Hiyo siku mimi sio star.
Okay.
Mimi ni one of the MCs. Kwa hivyo main MC ni Chapatizo. Mimi niko naye pale juu ya jukwaa kuanzia saa 10 mpaka saa 6, saa 7 usiku, saa 8. Nitakuwa pale kwa sababu ya wale wasanii wote wanaokuja pale nimeimba nao. Wengi wao nimeimba na wao, tuna collab zao, collab zangu. Kwa hivyo yeye msanii akiingia apige show yake, ikiwa inaingia ile yetu niko hapo hapo, si mambo ya yo nampie ngenje kitaa, hamna. Hata natoka nyuma. Niko stage kwa sababu The Jembe Festival ni yangu na nimeshukuru watu wote wale wasanii wote kunikubalia kuja kunisupport. Umenielewa? Siwezi waonyesha ustar, mimi sio star. Nobody's better than anyone. Kila mtu ana level yake safi sana.
Bwana, mimi nimeshukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Kama kawaida. Ila vitoto vinavimba sana Mambulula. Vimbeni tu tukudadeki mtapasuka siku kudadeki.
Bwana Tizo Media, Tizo leo mimi nimetoka mzee Ngenje ndio hivyo oya.